16 barani Afrika. Mwaka 2016 Yanga akaenda tena katika kombe la shirikisho baada ya kumtoa Saragada Angola goli 2-0 hapa kule 1-0. Ligi ya Bongo inatoka nafasi ya 63 mpaka nafasi ya 16 kwa mujibu wa CAF. Kaangalia 2016 tarehe 31 Disemba waliweka hiyo CAF kutoka nafasi 63 mpaka nafasi ya 16. Kwa Yanga akatoa ligi kuu Tanzania bara kutoka nafasi 63 mpaka nafasi ya 17. 2017 18 Yanga anaenda tena shirikisho. Ligi ya Bongo ina start katika nafasi ya 16 barani Afrika. Simba na timu zingine zilienda 2018 mpaka 2019 na 20. Ligi ya Bongo ikatoka nafasi ya 16 mpaka nafasi ya 12 barani Afrika. Baada ya Yanga msimu huu kumtoa Club Africain kule kwake, baada ya kumtoa ligi ya Bongo imetoka nafasi ya 12 mpaka nafasi ya 9 kwa mujibu wa CAF. Tafsiri yake ni nini? Ukichukua 17 na 3 unapata viwango 20, Yanga amefuzu. Simba na Namungo ndani ya miaka 4 wametoa ligi ya Bongo kutoka nafasi ya 16 mpaka nafasi ya 15. Viwango hivi vinne. Hiyo kwa temu ya CAF. Tunakuja hoja ya ubingwa.
Hizi hesabu mbona ngumu?
Sasa si ni mwalimu, umesikia?
Twende na takwimu hizo. Twende na takwimu hizo.
Asisikia basi.
Sababu huyu anahutubia taifa.
Ibra, naomba unilinde, umeniita, umenilinde.
Wewe
Ibra.
Meja, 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 moja.
unahutubia taifa, si ndio? Unahutubia taifa, ngoja.
Ngoja kwanza hizi hesabu zibalance. Alafu
Hesabu hakuna hesabu hizozipiga hapa. Watu mpe hesabu za ukweli.
Ibra.
Yaani Yanga inakuwa kubwa hali ya ngoja nimuulize.
Ibra. Ese.
Yanga iko nafasi ya ngapi kwenye nanili rank za Afrika?
Umemaliza kwanza.
Jibu.
Ibra kwanza. Jambo la kwanza. Hii ni station kubwa barani Afrika. Sikia kwanza.
Hebu jibu hilo swali.
Meja, Meja, Meja,
Tunajua sisi, Afrika nini?
Sikia basi.
Meja, subiri kwanza.
Tunajua, hakuna mtu asiyejua. Jibu swali.
Meja.
Yanga iko nafasi ya ngapi kwenye rank za Kiafrika?
Meja, Meja.
Si aseme.
Tusikize kwanza hoja zake.
Hizo hesabu si
Mwalimu, panga hesabu zako, piga hoja.
zinatuchosha.
Aya, umesikia kitu kimoja Ibra.
Atajibu.